Wageni waalikwa cha huduma za mawasiliano ya wizara na wateja utasaidia kupata taarifa, elimu, huduma na ufumbuzi dhidi ya changamoto mbalimbali. Naomba nizitaje baadhi ili mwananchi ajue akiwa huko aliko ni mambo yepi kwa haraka haraka anaweza akayapata kupitia hii Jamii Call Center. Kwanza atapata elimu kuhusu fursa mbalimbali za kiuchumi na maendeleo na mikopo yenye masharti nafuu kwa wanawake na makundi maalum wakiwemo wamachinga, bodaboda, mama lishe, baba lishe kupitia taasisi za fedha na taasisi zingine ziko sekta binafsi, zingine ziko kwenye taasisi zetu huko serikalini. Huduma nyingine ambayo tunatarajia kuitoa hapa ni utaratibu wa kuwasili watoto na malezi ya kambo. Tunaona wazi hapa kuna watoto wanaibwa, wako wachanga. Hivi kwa nini uibe mtoto na watoto wako unaweza ukakabidhiwa wa kwako kisheria kabisa ukamiliki kihalali? Watu wengi wanakuwa hawajui, hawapati taarifa, wanaona muda utaratibu ni mrefu, labda mpaka niende wizarani. Tunawasogezea wale wote wenye mapenzi mema waliobarikiwa na Mungu, wanataka kuwasili watoto au wanataka kutoa malezi ya kambo, watajua na kila kitu kitafanyika kidigitali wakiongozwa na kituo chetu cha huduma, wale ambao wanapata changamoto katika kufikia huduma hizo. Huduma nyingine tutakayoitoa ambao wananchi watanufaika ni mwongozo na utaratibu dhidi ya manusura wa ukatili na unyanyasaji wa kijinsia na kwa watoto. Pia tutatoa msaada wa kisheria kwa manusura wa ukatili wa kijinsia na kwa watoto na haki za wanawake na wajane. Tujue anazipataje, kwa sababu tuna makao ya watoto vile vile na tuna vituo vya marekebisho ya tabia za watoto. Tuwache kuwakatili watoto, mtupe ushirikiano, tutazitoa hizo huduma. Lakini masuala ya ukatili wa mtandaoni, watoto wanakatiliwa sana mitandaoni. Tukipata hizi taarifa dhahiri tutazipokea, tutashirikiana na jeshi la polisi kuweza kukuongoza ili haki yako ipatikane, kwa sababu jalada limefunguliwa na ushahidi upo. Kuhusu malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, tutaelimisha, tutapokea taarifa ambazo kuna uhitaji huo, tutawaongoza wananchi wajue nini cha kufanya. Kuhusu mashauri kwa vijana balehe, ni changamoto kubwa wanayo. Unakuta na kijana ndani amebalehe, anakusumbua. Mimi leo nimetumiwa message sehemu fulani, mama mmoja anasema huyu mtoto mkorofi, sasa hivi ndani anakuja saa 7 za usiku, anatoka saa 12 asubuhi. Ukimuuliza atakutupiga. Tayari nimeshatuma message kupitia simu yangu kwa afisa wa wizara anayeshughulikia eneo la huko aliko huyo mtoto au huyo mama, ili maafisa ustawi wafike kwenye ile nyumba wakaangalie utaratibu wa ustawi wa jamii ukoje, na huyo mtoto wampate. Pengine anatumia hizi dawa zinazokatazwa, ili wajue nini wanafanya na kuliondoa hilo ambalo liko kichwani kwake, arudi kwenye mstari unaotakiwa, hata kama kwenda kwenye marekebisho ya tabia. Hizi ni huduma ambazo tutakuwa tunazitoa kwa wananchi wetu wenye uhitaji ambao wamekwama kuzipata kule na wanataka consultation ya kujua kwa undani zaidi wizara inasemaje na sera zinasemaje. Kwa maana nyingine, tunawasaidia watumishi wetu pia ambao wako huko chini, pengine wachache wana majukumu mengi, ili tuende pamoja na mwananchi asisumbuke. Lakini tutakuwa tunatoa huduma za utaratibu wa kusajili na kulipia huduma mbalimbali zikiwemo za mitihani, usajili wa makao ya watoto, vituo vya kulelea watoto mchana, day care center na asasi zisizo za serikali. Mtu kitu fulani tu kiambatizo fulani hakipo, mpaka anafunga safari anakuja wizarani, mimi usajili wangu hujatoka, nimejibiwa hakuna hiki huko huko. Wewe tuambie kwamba wizara ifanye nini, kitu gani utakiwa kuleta, wapi umekosea, tutakujibu urekebishe ili usajili wako uende vizuri na kwa haraka. Tutatoa huduma, tutatoa elimu kuhusu utaratibu wa kusajili, ulipaji wa ada mbalimbali na uwasilishaji wa taarifa za robo mwaka na mwaka kwa mashirika yasiyo ya serikali. Mashirika mengi yanakuwa hayafanyi inavyotakiwa, lakini saa nyingine hawana taarifa au kufikisha taarifa hizo, au kuna changamoto kwenye mfumo, na wenyewe hawa tutaweza kuwaongoza vizuri wasipate changamoto za kuitafuta wizara iliko. Kutakuwa na usaidizi kuhusu masuala yanayohusu usajili wa kujiunga na vyuo vya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, malipo ya ada na upatikanaji wa matokeo ya mitihani. Pia sio hapa, tutashukuru kupokea taarifa zingine za pongezi. Jamani, tuwatie moyo watumishi wanaofanya kazi vizuri. Wengine wako kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye wilaya, wanafanya kazi nzuri sana.
Sisi pengine vigumu kuwaona, lakini wananchi wakishuhudia, pia tutaweka rekodi ambazo zitatusaidia kuona na kuwapongeza na kuwatia moyo. Lakini malalamiko tutayapokea, tutapokea maoni na ushauri kutoka kwa wananchi kuhusu huduma zetu zinazohusu maendeleo ya jamii. Pia zile changamoto zitakazohitaji ufumbuzi wa nje ya wizara tutaziratibu na kuziwasilisha kwenye wizara za kisekta zinazohusiana na taarifa iliyopokelewa.